Rikamasandaramando roho shatarabakaria. Baba, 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 ninakutukuza. Ni wewe Mungu wa pekee Baba, umetupa kibali kikubwa watoto wako. Tumeona nguvu na tumeona utukufu wako tena siku ya leo. Umetutia nguvu na umetusimamisha kwa namna kubwa sana. Watoto wako tumeshuka mbele zako Yesu Kristo, tukiomba toba na rehema. Ututakase na kutusafisha kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wako tumeshuka mbele zako kabisa. Haya ni majira tena ya jioni. Wanao e Bwana, tuko hapa Yesu Kristo. Vita ni vikubwa, vita ni vingi, hatima zinashambuliwa, ndoto zinashambuliwa, neema inashambuliwa, lakini palipo wewe hakuna kitu kinachoshindikana. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninashuka mbele zako e Bwana, nikiomba msaada utokao kwenye kiti chako cha enzi. Majira ya usiku ni majira ya vita, majira ya usiku ni majira ya mapambano, majira ya usiku ni majira ya kuharibu hatima. Hatima za watu wengi ziliharibika majira ya usiku. E Mungu uliye hai, na wanao tuko hapa Bwana. O rikaramanda ramasotorokosha mandoro koriamanda rekeyanda sika yamanda rika rosa tarabakosha. Baba yangu, Baba yangu, sina Mungu mwingine zaidi ya wewe. Rere sekerere karanda ramanda rakuyanda ikamanda rika yansondara makoria baba santa ramakoshekeri ikayanda reke senderere kerere seterere keriamanda rabashaka. Ni wewe tunakuhitaji Yesu, hatuna Mungu mwingine zaidi ya wewe. Ni wewe Yesu tunakuhitaji kwa namna kubwa Bwana, hatuna Mungu mwingine. Kila mmoja amwambie Bwana, ninakuhitaji, nakuhitaji tena usiku wa leo. Kila mmoja apige kelele aseme, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Yesu. Haramandoro satarabakuria baba. Ninakuhitaji mshindi wa vita, ninakuhitaji mpiganaji, ninakuhitaji mshindi wangu, ninakuhitaji kiongozi, ninakuhitaji mkombozi. Yesu, ninakuhitaji. Nimepaza sauti yangu juu, ninakuhitaji. Makorere sererere sererere sandararara saka rara sotororo koria mamandara kayanoro kushaka. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Hatuna Mungu mwingine wa kukimbilia, ni wewe. Ni wewe wa kutusaidia, ni wewe wa kutushika kwa mkono, ni wewe wa kututunza, ni wewe wa kutunyanyua. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Bwana. Risana randa ramando rukusheke. Ni wewe mtetezi, mtetezi wetu wakati wa vita, mtetezi wetu wakati wa kupigana, mtetezi wetu wa kutushinda. Andika Bwana, naomba unitetee, naomba unitetee. Makori kayando rosata. Mwite Mungu mtetezi, mwite Mungu mtetezi, mwite Mungu mtetezi, akutetee, akutetee, atetee ndoto zako, atetee maisha yako, atetee hatima yako. Riando satara yanda rika babasa rikanda randa randa rata ranta randa risatarabashaka. Baba mtetezi, Yesu mtetezi, risanda rokosha parikando rosata riaranda sata makori kayanda randa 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 mandoro shatarabakoria. Baba mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, Yesu mtetezi, in the mighty name of Jesus. Kuna mahali unatamani Yesu akutetee, umepita mahali umechoka, umepita mahali umekata tamaa, umefika mahali unahitaji kuona msaada. Ninaomba kaa kwenye skrini hii, chukua hiyo namba ya Yasi ya 0679645759. Tuma ujumbe wako wa WhatsApp, Unahitaji Baba akutetee kwenye lipi? Lipi limekushinda? Na unahitaji kushare pamoja na mimi ili tuweze kuomba pamoja usiku huu. Hem, tamka, unataka Yesu akutetee wapi? Unataka Yesu akutetee sehemu gani? Kwenye kiwango kipi? Andika nitumie, na tutasimama na wewe. Ninaona Mungu akijibu hicho kilio, akikutetea kutoka kwenye taabu, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye madhabahu ya giza, kutoka kwenye madhabahu ya kuzimu. Unapitia changamoto ya magonjwa, changamoto ya utasa, changamoto yoyote ya kibiashara. Oh, ambia mtu wa Mungu, naomba Yesu anitetee, anitoe hapa. Ramando roshataramakuria resataramakuria reshenderekerere sabababababa, in Jesus mighty name. Wakati uko wakati wa usiku, Mungu akusaidie, usimame na dhabihu maalumu inaitwa dhabihu ya ulinzi. Usiku huu, wakati wachawi wanapigana, wanapambana kuharibu ndoto zako, kuharibu maisha yako, kuharibu neema yako, na wewe simama na dhabihu. Walienda kwa waganga ili waharibu hatima yako, waharibu maisha yako, na wewe kamata hiyo dhabihu. Usiku wa leo anza kuomba, mwambie Baba, ninaomba juu ya dhabihu hii, ninapoituma kwenye hii madhabahu, wacha Yesu nitetee. Kuna namba hapo ya Vodacom ya 0756 934 903. Hii ni dhabihu kubwa, simama nayo, mwambie Bwana, ninaomba utete nao teta nami, uangamize wanaoangamiza hatima ya maisha yangu. Karamando rosatarabakosha.
Mungu amekuwa ananisukuma sana ili tuweze kuomba Zaburi ya ulinzi na kuharibu ndoto mbaya ambazo zimekuwa mashambulizi makubwa sana ya watu. Siri kubwa sana kwenye ndoto. Ndoto ni mlango ambao shetani huwa anautumia sana kushambulia watu. Maandiko yanaeleza wazi juu ya mashambulio makubwa ambayo yanapatikana au yanatokana na ndoto. Lakini mimi nataka tusome hii Zaburi ya 35, na hapo ndipo tunaweza kupata pointi yetu ya msingi. Biblia inasema mstari ule wa 7, Zaburi 35 mstari wa 7. Lakini Mungu akupe nafasi ya kuisoma hii Zaburi 35 yote wakati unaendelea na maombi ya makubwa. Zaburi ya 35 ule mstari wa 7 anasema, bila sababu wamenifichia wavu, na bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Nataka nizungumze juu ya huo mstari. Anasema, maana bila sababu wamenifichia wavu, na bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Sasa ufalme wa giza unashughulika sana na nafsi. Kwa sababu unapokuwa umelala, maana yake shetani anashughulika sana na nafsi. Kwa hiyo anaweza kuitumia nafsi yako kukufunga, anaweza kutumia nafsi yako kukushika, anaweza kutumia nafsi yako kuharibu maisha yako, kwa sababu nafsi ndio inakuwa inafanya kazi. Kuna watu ambao wamekuwa wanaota ndoto kadhaa. Kwa mfano, naota ndoto unadumbukia kwenye shimo. Ndio naona hapa anasema bila sababu wamenichimbia shimo, wameificha nafsi yangu. Unaweza kuona hilo ni jambo kubwa sana. Nafsi ya mtu inakamatwa na inaanza kushambuliwa kiroho. Kwa hiyo unapokuwa umelala, maana yake nafsi ndio inafanya kazi. Kwa hiyo lazima ujifunze kushughulikia nafsi yako, kuitenga na kila roho kila inapofika majira ya usiku. Hakikisha unaomba kwa ajili ya nafsi yako. Kuna watu ambao wanaota ndoto kadhaa ambazo ni ndoto ambazo zimeshambulia nafsi. Wengine wanaota wanadumbukiza kwenye mashimo, kama unavyoona hiyo andiko linavyozungumza, bila sababu amenifichia shimo, umenelewa? Wengine wanaota ndoto wakiwa wanapitia nafsi imefungwa na majini mahaba. Kwa hiyo anakuwa anaona majini mahaba, mara anaona wanafanya nayo mapenzi, maana nafsi yako imekamatwa mahali. Kuna ndoto ambayo unaiota mara unarudi nyumbani kijijini, mara unaona wazee wako ambao wameshakufa miaka mingi, maana yake tayari nafsi yako imetekwa, imefungwa huko. Na ndoto nyingine ambayo inatesa sana nafsi, ndoto ambazo unakuwa unaona kabisa unapokuwa unalala, Unaona kabisa kwamba haupo, yani inawezekana ukiwa United States of America lakini unaota kwamba uko kijijini. Maana yake kuna roho ya kurudishwa nyuma ya kukupeleka huko na kuua ndoto zako na kuua maisha yako. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza kukamatwa, ikakamatwa na ukakuta unapitia kwenye ndoto hatari, ndoto mbaya. Sasa ndoto ni mlango, ni mlango wa kukushambulia, ni mlango wa kushambulia kazi, ni mlango wa kushambulia hatima, ni mlango wa kushambulia ndoa, ni mlango wa kushambulia vitu vyako vizuri. Kuna watu ambao mlitakiwa huwa tayari mmeshaenda mbali, lakini unashangaa hizo ndoto zinajirudia. Mara uko kijijini, mara unatembea, mara uko mahali unakutana na watu wengi, mara unaona majeneza, mara unaona makaburi, mara yani hizo ni ndoto hatari sana ambazo zinashambulia nafsi. Sasa ndoto za namna hiyo, shetani anaposimama akakushambulia, uwe na uhakika kabisa nafsi yako inaenda kutekwa mahali, na hiyo nafsi inafanyishwa kazi mahali. Kwa hiyo Baba amenipa upako tena, nisimame tuvunje kabisa hicho kifungo ambacho kimekamata nafsi yako. Hakikisha unaisoma hii Zaburi 35. Lakini nataka nikwambie hizi ndoto haziji hivi hivi. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kazi inafanyika. Kuna kazi inafanyika. Unapoomba maombi haya lazima uwe na sadaka. Unakamata kabisa sadaka, kama ni 10,000, kama ni 20,000, kama ni 50,000, kama ni 5,000, namna ambavyo unaona kabisa kwamba kuna mashambulizi yanayoshambulia nafsi yako, na hiyo inakuwa ni sadaka maalum kabisa ya kuikomboa nafsi, kuitoa katika roho ambayo imefunga. Utashangaa nafsi yako inafunguliwa, na nafsi yako kishafunguliwa utashangaa tena mateso hayataendelea tena. Kwa hiyo natamani tuombe juu ya ukombozi wa hii nafsi, nafsi iliyofungwa kwa ndoto. Na hapa tunapoomba hii maombi, kuna kitu kinaenda kutokea. Nafsi yako utaikomboa. Kwa siku 7 utakuwa unaiombea nafsi yako. Kila siku unakomboa nafsi, unaifungua nafsi, unaita nafsi. Nafsi yako lazima uite, lazima uikomboe, lazima uirudishe, lazima uitoe kwenye mateso, lazima uitoe kwenye kila aina ya nguvu iliyoshikilia nafsi yako. Kwa popote pale ulipo, natamani mtu mmoja mwenye imani achukue sadaka yake wakati tunakwenda kukomboa nafsi na kuua ndoto mbaya. Inua hiyo sadaka yako na mkono wako wa kulia ninaomba ukamate kwenye box lako la moyo pale. Naomba ufuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesimama kama mwanao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Leo hii kwa mamlaka kimbingu na kwa uwezo utokao juu, nafsi yangu ambayo imewekwa kifungoni, nafsi yangu ambayo imetekwa, nafsi yangu ambayo imeshikiliwa, sawa sawa na neno lako ya kwamba anasema ya kwamba maana bila sababu wamenifichia wavu na bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Bwana Yesu, nafsi yangu iliyokamatwa kichawi, nafsi yangu iliyozikwa kichawi, nafsi yangu iliyopelekwa kijijini, nafsi yangu iliyopelekwa kwenye ufalme wa giza, nafsi yangu iliyopelekwa kwenye nguvu za kuzimu, nafsi yangu iliyotekwa, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kuanzia leo, ninaitoa nafsi yangu kifungoni, ninaitoa nafsi yangu kifungoni katika jina la Yesu Kristo. Robo shakarabakoria, anza kuomba, tamka jina lako, unaitwa nani, majina yako unatamka jina la fulani, jina fulani, unatamka ya majina matatu, unaanza kuitoa nafsi yako kifungoni katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo nafsi yake walioitoka hapo kijijini, walioiteka kwenye ufalme wa giza, walioiteka kwa miungu, walioiteka kichawi, leo ninatangaza hiyo nafsi ninaifungua kwa jina la Yesu. Rama shakatata rakabakuria rasanda ramakuria, katika jina la Yesu ninaitoa kwa nafsi, ninaitoa kwa nafsi katika jina la Yesu. Ramando saka, ramando saka, rikayatosa, Katika jina la Yesu ninaitoa nafsi, ninaitoa nafsi yako, ninaitoa kijijini, ninaitoa kwenye tabu, ninaitoa kwenye mateso, naitoa kwenye mashimo kwa jina la Yesu. Rika babasha hakayatata, ninaitenga na ndoto mbaya, ndoto za kuzimu, ndoto za mauti, ndoto za vifo, ndoto za uharibifu kwa jina la Yesu. Ninaitoa nafsi yako, ninaitoa nafsi yako, ninaitoa nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Huko alikoifunga leo ninairudisha, leo ninairudisha, leo ninairudisha kotarabashaka yakababasa rantarabasaka. Hiyo nafsi yako ninaitoa huko kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nataka uchukue sadaka hiyo, pande kwenye namba ya Vodacom ya 0756 934 903. Na ukishapanda hiyo sadaka na umekuwa unapita kwenye ndoto mbaya, naomba uingie kwenye namba hiyo ya WhatsApp ya 0679 645759 na nitumie ujumbe. Umekuwa unapitia ndoto yote, tutasimama, tutafanya maombi ya ukombozi wa nafsi na utashangaa hiyo ndoto haitaendelea tena. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia usiku mwema wenye baraka kuu. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Shalom.